Nani? Ndiyo baba. Sikilizeni. Mzee ametoa 100,000 na mama akatoa 50,000. Hiyo isiwe sababu kwenu. Kwa nini? Ametoa mahari, ametoa gharama zote za hili sherehe hii, na kwa sababu hiyo ninyi mnakwenda kuvunja rekodi ya mzee. Vigelegele kwa tafadhali. Na kwa namna hiyo sasa tunakwenda kuanza kama ifuatavyo. Karibu sana.
Asante kwa niaba ya mashangazi. Sisi mashangazi tutachapa noti kila mmoja mmoja.
Kila mmoja watachapa noti, na mimi sina mbambamba.
Kijana wetu aanzie maisha.
Kijana aanze maisha. Sikiliza brother, shangazi ni baba. Shangazi ni nani? Usio na wasiwasi. Na wajomba wako hapa, na wajomba ndio mama. Twende kazi. Studio, weka mziki. Mashangazi watapita kila mmoja wanachapa noti. Twende baba. Yaani kama haujajipanga wote. Twende. Twende duara hiyo. Tunazunguka. Tunazunguka kwa awamu ya kwanza hiyo. Twende. Tunachapa noti sisi. Shangazi na mjomba hawana mambo mbamba, hawana mambo mengi. Twende baba. Chapa noti. Chapa noti. Twende. Twende. Twende baba.
Nyumba ikawe ya baraka na nyuso zenu zikajawe na furaha, uvumilivu katika shida na raha, na nyumba yenu ikawe mbingu ndogo.
Sisi tunachapa noti. Twende. Twende.
Na leo tunayashuhudia maandiko ya Mungu yakitimia.
Twende. Twende. Mayo, chapa noti hapo.
Tuna furaha mioyoni, maharusi wetu
Twende. Tunachapa noti. Hatuna mambo mengi sisi.
wa ndoa
Chapa noti, chapa noti.
Maharusi wetu wa leo,
Twende baba. Wajomba na mashangazi wako hapa.
mmepiga hatua kubwa maishani mwenu.
Tunachapa noti. Hatuna mambo mengi. Twende.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Tunachapa noti. Twende baba. Shilingi 5,000.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Shilingi 5,000. Chapa noti hizo.
Maharusi wetu wa leo,
Twende, twende pole shangazi. Unajipanga.
mmepiga hatua kubwa maishani mwenu.
Twende. Chapa noti. Chapa noti. Hatutaki maneno leo. Hatutaki maneno.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Chapa noti. Twende noti. Chapa noti. Shilingi 10,000. Unafikiri mchezo wewe?
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Hao ndio mashangazi. Twende. Tunachapa noti bado.
Maharusi wetu wa leo,
Twende. Twende. Twende.
mmepiga hatua kubwa maishani mwenu.
Twende. Tunachapa noti bado. Tunachapa noti.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Zikiisha unakuja kuazima kwa MC. Chapa noti. Chapa noti.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Ukiisha unaingia kwa MC. Twende. Chapa noti hapo, chapa noti. Chapa noti.
Maharusi wetu wa leo,
Asante sana. Chapa noti. Tunachapa noti.
mmepiga hatua kubwa maishani mwenu.
Itoe hiyo irudishe. Haya, raundi ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho hiyo.
Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu.
Chapa noti. Hiyo ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho hiyo, ya mwisho. Ya mwisho.
Baraka za Bwana Mungu alipowaunganisha wanadamu naye Hawa, wawili hao kuwa mwili
Twende. Ya mwisho, ya mwisho hii. Haya, tunaanza. Tunaanza kwa shangazi hapa. Shangazi, twende. Twende ya mwisho. Usio na wasiwasi, tunachapa noti sisi. Ya mwisho.
Na leo
Twende. Raundi ya mwisho heza malaga moicho usoji.
maandiko ya Mungu yakitimia.
Haya, studio.
Tuna furaha.
Studio. Haya, wawili wachape noti hapa tutoke. Wawili tu. Wawili tu kati yenu volunteer wawili. Tunamaliza kabisa zoezi hilo. Na ya kwanza noti hiyo inachapa noti. Bado moja, bado moja. Bado moja tu. Mmoja. Mmoja achape noti. Hii hapo noti. Haya, studio wape muziki.
Wape mziki wakati wanatoka. Twende.
Hebu panda pole bi harusi, leo siku yako, meremeta mama, hatua kwa maringo yote,
Haya, twende. Twende. Panda pole. Panda.
Vigelegele,
Twende.
tushangilie,
Tunaenda kukaa. Tunawapongeza, tunaenda kukaa.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema,
Wakati huo dada na kaka wajiandae. Dada na kaka wajiandae.
Hebu panda pole bi harusi,
Dada na kaka.
hatua kwa maringo
Na mimi kwa heshima na taadhima naomba niwakaribishe wanaume makaka, karibuni sana. Studio walete.
yako, umebarikiwa.
Kaka, kakas.
Vigelegele, tushangilie, wamependeza wale.
Twende.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, amewafikisha.
Wameisha tu.
Tutawasilisha kwenye kapu letu shilingi 100,000.
100,000 cash. Jamani mnasemaje? Lakini ukiwaangalia walivyo wazito kwa tutaelewana, tuna MC mweusi mweusi niko hapa na Dita Kageti. Yaani wewe 100,000 inakwenda kuhesabika hapa kama ifuatavyo. Ninakusubiri, twende. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sasa za change hizi nazo zimetoka wapi? 100,000. 100,000 makaka. Sasa kwa sababu ameleta za change zimechafua, naomba watupatie noti ya shilingi 20,000 tu mbili. 10,000 10,000, moja moja, alafu zije mbili. Studio wape mziki wakati wanajipanga. Wape mziki.
Hebu panda pole bi harusi, leo siku yako, meremeta mama, hatua kwa maringo.
Studio wamemwacha mwenzao ili aweze kutoa 20,000 keshi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi namwahidi mdogo wangu au kaka yangu atamleta kuta, kama anaweza akabeba kwa,
Ina miguu minne au mitatu miwili?
yani atakayekuta.
Hapana, twende taratibu. Ujue hapo unaongea na MC wa kiwango cha kimataifa.
Ndiyo,
Naomba tutambue ni mfugo upi.
yani nimesema kwamba atakuja achukue mfugo, anachukua anaenda kufuga kwake.
Jamani, mabibi na mabwana, maliza, maliza utata. Maliza tu utata. Ninajua, maliza tu utata, wala haina shida.
Basi
Tusimpe kazi bi harusi kuwaza sana kuna mfugo aina gani, je unatisha au hapana? Tusimpe kazi bi harusi. Maliza zoezi hilo.
atakuja achukue kuku.
Atakuja achukue kuku. Jamani mnasemaje? Studio, naomba uniletee dada wa bwana harusi waje. Karibu sana dada kwa ajili ya kutoa zawadi. Twende studio. Twende nyumbani. Jamani tunaelewana jamani? Twende kwa kasi ya nani jamani? Ya MC. Studio niandalie bibi wajiandae. Dadas karibuni. Studio wape mziki.
Nimekutoa nyumbani. Koti la mjomba utanunua, kanga ya shangazi nayo iwepo.
Dadas!
Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose uhondo na kaka, watu wote wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada
Hapa nachunguza.
Harusi inakuja, aje alete na zawadi.
Mbona wengine mnaning'iniza chini chini? Chapa noti.
Ndugu na marafiki watakuja, tena watapendeza wakinishangilia mimi.
Twende awamu ya pili, awamu ya pili, twende. Awamu ya pili. Twende. Jamani changamkeni, changamkeni. Awamu ya pili hiyo. Twende. Ukitoa unapita huku.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa, maelewano.
Unapita huku. Unapita huku. Jamani tumekuja kutoa hela.
Ani tucheke kidogo, tubebishane.
Twende. Twende.
Penzi ukiwa safari mtakumisi.
Hapo sasa nimeanza kuelewa kwamba nina madada. Hey, mbona mnakuja wengi wengi?
Baada ya ndoa baby, maelewano ya ndoa baby.
Twende.
Tumeshaongea na switi
Awamu ya tatu na ya mwisho. Awamu ya tatu na ya mwisho.
turinge turinge kidogo, tubebishane.
Chukua zote ulizo nazo. Awamu ya tatu na ya mwisho hiyo. Ukitoa unarudi huku nyuma.
Baada ya ndoa, maelewano.
Twende. Changamka, changamka, changamka. Bado wengi sijawaona.
Tumeshaongea na switi tusigombane.
Bado sijawaona.
Maelewano ya ndoa baby. Tumeshaongea na switi tusigombane.
Haya, twende, twende tukakae. Twende tukakae.
Turinge turinge kidogo, tubebishane.
Twende tukakae. Bibi, njoni, bibi na babu.
Penzi ukiwa safari mtakumisi.
Njoni. Bibi na babu.
Mwambie na jirani ajipange, harusi inakuja, aje alete na zawadi.
Twende. Bibi na babu.
Kuja tena watapendeza wakinishangilia mimi.
Bibi na babu. Wakati wa bibi na babu wanajiandaa.
Baada ya ndoa, naye rafiki kipenzi,
Ndio. Studio. Marafiki, nikitangaza unajiandaa. Nimetangaza bibi na babu. Sijawaona. Naomba kutangaza kikundi kutoka Nyakayondwa, changamkeni. Bibi anaenda kujiandaa. Kwa kuwa ni bibi, heshima iwepo. Na mimi nimekubali. Mwekeni wimbo mama.
kipenzi namwita mama,
Bibi aje, mwekeni wimbo. Twende.
anapata wake yeye mimi namwita dadi.
Kikundi Nyakayondwa, mko wapi? Bibi hawanaga mambo mengi.
Ulinibeba
Kikundi cha Nyakayondwa kijiandae.
mimi ukanilea miezi 9 tumboni, shida mateso yote nilipozaliwa mimi ulinilisha na kuninywesha, nilipokuwa mtoto ulihakikisha nipo salama, nakupenda. Namzungumzia mama, mama, mama yangu mama,
Studio. Kwa kuwa ni mabibi wanamtunza bibi mwenzao au wanamsaidia matumizi. Hebu ongea hapo dakika moja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni mabibi wa bwana harusi. Sasa bwana harusi kapata jiko jipya tofauti na jiko aliyokuwa nalo hapo nyuma.
Alafu mjiandae watu wa ushirika.
Kwa hiyo sasa, mpaka sasa sisi kwanza tuna furaha, lakini pia tuna majonzi kwa kuachwa na mume wetu. Kwa hiyo mume wetu Musa, tunakusaidia matumizi ingalau tu hizi kanga za kianzio, sawa? Mimi natoa kanga na mke wako mkubwa anatoa kitenge. Ukipenda ushone na wewe shati au gauni, ni sawa tu. Pia bibi yako anakutolea na kuku, tunatoa na kuku ya kufuga mayai, sawa? Lakini hatuna hela ya kupindia hapa. Sasa basi sisi kwa vile ni tumeshakuwa kama yatima, tunaomba wakulima waje watutolee hapa hela
Sasa wakulima wote njoni mtoe hela.
ya kupindia.
Yaani hilo si ombi. Wakulima leteni hela.
mama, nani kama mama. I love you, mommy.
Wakulima mko wapi?
I pray for you, mommy. Nakupenda mama. I pray for you, mama.
Studio. Maana wakulima tena wao.
Tuli nabo nio bingi gete balehodo batale balejichoro mfuko.
Bare heruru. Bihumujaga.
Ehe.
Abakwirima lagishe kuigola halumbala namna yini.
Bize bafunye hela ya kupindila imyenda jeniyi.
Kazanagi kwanza mtena rojinga hebu zogi mfunye abakwirima mayo bataja gemina kwa damu
Idebaga kodu. Badala ya bakwele maloli bizage nulu abake babo.
angu
Ehe. Ah.
abakwirima bashika
Tendelea kilolo tenepe na hana abakwilima bise.
wakwirima huwa hawana maneno mengi. Jamani, nimeambiwa kuchapa noti kwa ajili ya kupindia. Sasa sijui mnatoa shilingi sana. Shilingi 2000, shilingi 5000. Haya.
Musa.
Nakata kutimilije lulu. Wanamvalisha bi harusi ambaye wanamuita ni mke mdogo, wenyewe ndio wakubwa, lakini itifaki imezingatiwa. Musa ametangaza mmoja, wenyewe hawakutangaza kuwa ni wake. Sasa hata kama watakuwa na wivu, dada Siku njoo hapa, unaitwa na kaka Musa, haujatoa. Dada Siku,
Violet. Umwenda kwene ukulashiria kubyala mabasa.
aye, vigelegele kwake tafadhali.
Tole bakumwa batano bise. Kwa hiyo uboko wise bakabyalaga mabasa.
Yaani ni hivi, ukoo wao ni mapacha, mapacha matano. Yaani akianza safari ya kwanza mapacha, ya pili mapacha, na ya tatu mapacha, ya nne mapacha, na ya tano mapacha anafunga. Asante sana
Asante mama. Hey.
Nyakayondwa.
Hata siku ya birthday yako ikifika, nitakuimbia happy birthday mama,
Twende sasa Nyakayondwa, twende. Tunapishana na wakati wanarudi na sisi tunaingia. Twende.
happy birthday mami.
Kikundi kutoka Nyakayondwa, twende.
Hey, I love you mama.
Mama yetu mama, ni mwanao ninakupenda mama, nani kama mama?
I love you mommy. I pray for you mama.
Haya, studio, asante sana. Asante sana. Naomba msemaji mmoja.
Wale wasichana wa wilaya ya Chato wanamshinda huyu, ni mzuri kuwashinda wote wa wilaya ya Chato. Na wewe mama mkwe, watu wale wa Katoro, huyu bwana amewashinda wote, umtambue yeye mwenyewe, usije ukamdharau. Kwa hiyo naomba, mimi ni mkulima, utakuja uchukue jembe la kulimia kama na mama mkwe. Zawadi yenu nimempa ya nani ya sabuni.
Baba ulihangaika baba, pate chochote wanao tule na nguo tuvae na shule tuende baba.
Ndio. Studio, shikilia kwanza. Hela ya sabuni 10,000, 20 na simu juu. Ah, kumbe narudi mfukoni. Hela ya sabuni bado, hiyo iko ni ya sabuni sasa. Hiyo ya mafuta na nyingine ni ya mafuta na nyingine ni ya mafuta. Karibuni wengine. Njoo, ameitwa.
Baba ulihangaika baba, pate chochote wanao tule na nguo tuvae na shule tuende
Mama. Twende. Studio. Sasa Nyakayondwa kazi yetu huwa tunachana noti tu. Mimi nawajua. Miaka ile wakati niko kule tulikuwa tunachana noti. Tunachanaga noti 10,000 10,000 wala hatunaga mbambamba. Studio, wape muziki, twende. Zinaanza kudondoka.
Baba ulihangaika baba, pate chochote wanao tule na nguo tuvae na shule tuende baba.
Twende. Twende. Twende Nyakayonda.
Nakumbuka na ule usia sali kuomba tushinde, niwe mpole kwa Mungu na watu, niwe mtu wa watu.
Twende. Tuchane noti bado. Mmoja mmoja hapa. Anachana noti. Twende. Twende.
I love you, I love you, daddy.
Leta noti hizo. Twende.
Namzungumzia baba, baba, baba yetu baba, ni mwanao ninakupenda baba, baba yetu baba.
Jamani, nawasubiri, nawasubiri. Twende. Nawasubiri hapa. Twende.
I love you, daddy.
Nyakayondwa, twende.
I pray for you, daddy.
Haya.
Studio.
I love
Eti mzee, si ndio hivyo? Ndio hivyo. Aha, mzee amesema hivi, Nyakayondwa wanamalizia kwa kuchana kwa 20,000 wanaondoka. Twende, zunguka buku buku hapo 20,000 2,000.
you, Daddy.
Twende mzee. Twende.
I pray for you, Daddy, Daddy.
2,000.
Nitakuja nyumbani nichukue baraka, maisha yangu yapendeze mama.
Twende. Twende. Twende.
Umwambie na baba nampendaga sana.
Mwambie. Twende. Bado 15,000.
Uzima, maisha mazuri, nicheni watunze, muone matunda yani mwanenu, muone nami wafurahishe.
Twende. Twende. Bado 14,000. Twende. Changamka. 14,000 tu.
I love you, I love you, Daddy.
14,000 hapa.
Baba.
Asante sana.
I pray for you, Daddy.
Wanamalizia, wanamalizia mzee anamalizia.
Nakupenda Baba.
Twende. Twende.
I pray for you, Baba.
Asante.
Amri ya tano nayo Mungu
Studio. Wanamaliza heri au mwisho eleni. Asante sana Nyakayondwa, ninawashukuru, mbarikiwe sana.
Hao ndo wageni wangu wapendwa wangu kutoka Nyakayondwa Komanu Ndogoko.
Studio, weka muziki wakati wanarudi.
Baba na mama yako, heshimu baba na mama yako, heshimu baba na mama yako, heshimu baba na mama yako,
na siku zako zije kuwa nyingi, zipate kuwa nyingi, zipate kuwa nyingi.
heshimu baba na mama yako.
Studio, kuna kundi linaitwa marafiki zake na bwana harusi, liambatane na mdogo wake aliyechelewa wakati naita kaka na dada na wadogo zake na kaka zake, na yeye aambatane. Studio, niletee kundi la marafiki wa bwana harusi. Twende, changamkeni, tunamalizia. Baada ya hapo familia
Mama mwali mtoto wa kanisa
marafiki wa bwana harusi mko wapi? Twende.
mtoto nimekutoa nyumbani ukiwa mpole mtaratibu, oh sweet, nimeoneshwa na Mungu.
Marafiki wa bwana harusi. Twende.
Oh mama, oh mama,
Marafiki wa bwana harusi hao, familia ya Twiga ijiandae.
familia, oh mama, mbinguni wanakukubali mama.
Marafiki wanasema sisi tunachana noti. Twende. Sasa ni kuchana noti.
Oh mama, tujenge familia.
Twende. Zunguka, zunguka huko.
Oh mama,
Ngeze, ngeze usinichanganye. Twende. Zunguka huko, zunguka.
mbinguni wanakukubali mama.
Twende. Zunguka. Zunguka. Twende. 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 Ni muda wa kuchana noti. Noti ndio inazungumza. Hapa inazungumza noti. Twende. Kinachozungumza ni hela. Twende. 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 Twende.
Hebu nikuone mwali,
Twende.
kweli mwali, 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 mwana, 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 mwana,
Kinachozungumza ni hela. Kinachozungumza ni hela kwa sasa. Twende, ngeze.
mwali, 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 mwali,
Twende. Ngeze, twende, twende ngeze. Ngeze, twende.
Shela nimependeza sana mama, duniani kote.
Twende. Ukiishiwa unajichomoa mwenyewe. Twende. Twende.
Tujenge familia,
Tunaenda raundi ya mwisho, mwisho.
oh mama,
Mwisho hiyo. Kama ulikuwa nazo nyingi toa zote.
mbinguni wanakukubali mama.
Twende. Twende.
Oh mama, tujenge familia,
Asante sana.
oh mama,
Naomba tuendelee kurudi. Turudi. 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 Weka mziki wakati wanarudi.
mwali, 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 mwali.
Twende. Familia ya Twiga. Twende. Familia ya Twiga, baada hapo wana wa kike.
Lakini pia wanafungua pochi kwa sababu zawadi hii inahitaji kwenda kununuliwa viambata. Na sasa niombe waseme pochi ina shilingi ngapi, au tunachana noti kila mmoja? Basi pochi ina shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu Musa, nimeona nikununulie blender. Mkamwana. Sawa. Mkamwana, mwanangu anapenda juisi ya passion, parachichi. Unapoenda kazini, weka kaglasi kamoja tu. Barikiwe ndugu wangu.
Haya, studio, kwa sababu hakusema ni shilingi ngapi, ninaomba sasa wachane noti za kujaza hilo kapu hilo. Twende.
Nimependeza sana duniani kote mama.
Twende. Huku tunaenda. Huku tunakwenda.
Oh mama, mwali mtoto wa kanisa, mtoto nimekutoa nyumbani ukiwa mpole mtaratibu,
Wana wa kike ingieni. Wana wa kike twende. Wana wa kike changamkeni jamani.
nimeoneshwa na Mungu. Oh mama.
Na bado wanajipanga, nikaribishe ofisi ya mchungaji na wazee wa kanisa kwa ajili ya kutoa zawadi. Karibuni studio, niletee
Kushiriki siku hii ya leo kama ofisi ya mchungaji na wazee wa kanisa. Tunayo furaha pekee sana kusherekea harusi ya kiongozi mwenzetu. Kama mkujua, bwana harusi ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa la Muungano.
makofi kwake bwana harusi tafadhali, mzee wa kanisa.
Hivyo ofisi ya mchungaji pamoja na wazee wa kanisa tunayo furaha ya pekee sana, miongoni mwa wazee watatu katika kanisa la Muungano, mzee wetu mmoja kupata familia. Jina la Bwana litukuzwe. Hivyo kama ofisi tumekuwa pamoja naye tukimpatia ushirikiano kukamilisha zoezi hili, na siku ya leo tunayo furaha ya pekee sana kumpatia package iliyoshikwa na mama mzee hapo. Naomba sasa usogee uweze kuikabidhi package hiyo. Ndani yake ipo Biblia, unaweza ukaitoa ukaonyesha, lakini pia kuna vitabu vya roho ya unabii. Tunatumaini kupitia vitabu hivyo vitaiongoza familia hiyo katika malezi bora. Asante sana.
Amina. Asante sana. Ofisi ya mchungaji na wazee wa kanisa haijadiliwi. Ninaomba wape ruhusa ya kurudi. Studio, wape ruhusa ya kurudi. Asante sana. Mzigo cha wakoma au mkono wa Bwana, kati ya hivyo vyote mmoja wapo unaweza kati wao wameshasogea katikati. Wana wa kike karibuni sana. Ongeza mwendo. Ongeza mwendo. Kwaya ya vijana ijiandae. Studio. Asante sana. Naomba msemaji, kwa sababu hili kundi huwa lina msemaji mmoja, naomba msemaji azungumze. Karibu sana.
Kama tunapokea mwenga, kama mnavyotuona, kuna kiasi ambacho waga tunatoa kwa ajili ya kumkaribisha mwana wa kike mwenzetu. Kwa hiyo tunamkaribisha sana kwa hiki kidogo tutakachokitoa, Ndio tutakuwa tunamkaribisha kuingia katika chama cha wana wa kike kanisani Muungano. Karibu sana. Kwa hayo machache tunakaribisha katibu wetu aweze kusogea hapa mbele, aweze kuchapa noti. Hatuna maneno mengi, ni kuchapa noti.
Karibu sana katibu. Karibu sana katibu.
Meza mate kwanza tuzunguke.
Tuendelee kuchapa noti kwanza. Nitawaambia tu, msio na wasiwasi. Chapa noti. 11, 12. Na nyinyi muhesabu sasa. 16 jamani. Studio wape wakati wana machi kuondoka. Asante sana wana wa kike, ninawajua hamna mambo mengi, na mimi nimekubali. Nyinyi ni watu wa vitendo. Familia ya Emily ikae hapo kama iko hapa. Familia ya Emily ikae hapo. Twende. Ehe. Aha. Familia ya Emily. Wakati huo kwaya vijana ijiandae. Kwaya ya vijana pia.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hii ni familia ya Emily Stefano. Kwaya ya vijana ijiandae.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa ni bora tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Halafu wadogo zake na bwana harusi.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa ni bora twende kambi la Washami.
Wadogo zake na bwana harusi wajiandae. Twende.
Ni maadui zetu siku zote, twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa.
Familia hii haina mambo mengi. Haya studio. Haya, njoni sasa, njoni. Njoni. Nimekubali. Na vijana makini sana.
Leo
Wanamwaga mwenzao kwenye ukapela.
maandiko ya Mungu yakitimia, tuna furaha mioyoni, maharusi wetu
Hao ni vijana tu au kuna namna nyingine? Twende. Hao ni vijana hao. Vijana oye!
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kwaya ya vijana, mimi kama mwenyekiti, na tunamzawadia mwimbaji mwenzetu, achilia mbali nafasi anayohudumu kanisani, lakini pia tunamkaribisha mwimbaji mpya aliyeungana naye hivi karibuni. Kwa niaba hiyo tunapenda kutoa zawadi hii ya godoro. Mungu na ashukuriwe. Asante.
Amen. Asante sana.
Na leo tunayashuhudia maandiko ya Mungu yakitimia.
Haya, huku tunaondoka sasa. Twende.
Tuna furaha mioyoni, maharusi wetu wakifunga ndoa leo.
Haya, shemeji zake na bwana harusi njoni. Shemeji zake na bwana harusi. Twende.
Niombe kumwalika kanisani wadogo zake na bwana harusi kutoka kanisani. Studio niletee. Baada ya hao kamati wataingia. Twende. Hilo ndo baki la bwana harusi liko hapo. Twende kamati hiyo. Zunguka huko nyuma. Twende.
Washuhudia halaiki, wanapendeza sana, ni mipango ya Mungu.
Mke wangu njoo huku mbele.
Unaweza pia ukamwita kwa majina yote unayoyajua ya kumbembeleza ili baadaye ibada ya ndio.
Mimi na mke wangu tulichelewa kidogo kwa sababu ya majukumu huko nje. Tunawazawadia kaka yangu Musa pamoja na mke wake kuku wawili, jike na dume, pamoja na pesa ya nauli.
Jamani, mnasemaje kwao? Vigelegele na makofi tafadhali. Naomba tu hapa, huu mzigo wa kwangu huu. Pesa ya nauli kwanza tuione. Pesa ya nauli. Jamani, safi sana. Sasa kwa niaba ya hiyo, bwana harusi anahitaji kutoa zawadi kwa wazazi. Wazazi wa bwana harusi, mpite hapa mbele kidogo, mna zawadi yenu kutoka kwa bwana harusi. Karibuni wazazi.
Usiwe peke yako, Mungu kaumba Hawa awe msaidizi wa Adamu, wakawa kitu kimoja, awe mwandani wako wa kukupakata katika shida na raha, mzidi kupendwa.
Ni huenda kuna mtu anataka kuungana na bwana harusi kuwa kanda wazazi, na mimi kwa heshima na taadhima naomba kuwaruhusu watu wote mwenye kuja kumsapoti bwana harusi kumkanda, wazazi kuwakanda. Karibu sana, twende studio niletee watu wote kuja kuwakanda wazazi. Lugha ya kuwakanda inaeleweka.
Usiwe peke yako, Mungu kaumba Hawa awe msaidizi wa Adamu, wakawa kitu kimoja, awe mwandani wako wa kukupakata katika shida na raha, mzidi kupendwa pamoja.
Twende, twende, ungana na bwana harusi kutoa zawadi kwa wazazi.
Usiwe peke yako, Mungu kaumba Hawa awe msaidizi, awe mwandani wako wa kukupakata katika shida na raha, mzidi kupendwa pamoja.
Ehe.
Maana ndoa panapo upendo, mswaki wa ndani.
Ni tamu sana.
Twende.
Maana ndoa panapo upendo, mswaki wa ndani.
Ni tamu sana. Misemo ya baridi na upweke, ya kuvunjwa mioyo katika safari ya mapenzi. Mmetokea mbali kwa mkono wa Mungu na mahali
Twende, endelea, endelea mzee.
yeye.
Studio. Asante sana. Wazazi, tunaweza tukarudi tukaketi mahali petu pa kuketi ili mambo mengine yaendelee. Karibuni sana wazazi, tukaketi ili shughuli zingine ziendelee. Karibu mwenyekiti wa kamati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wote hatujambo. Jamani, kwa niaba ya kamati hii mnayoiona hapa, mambo yote mazuri yaliyofanyika humu ni kwa sababu ya kamati hii. Jamani, tuwape vigeregere na shangwe. Sijasikia hivyo vigeregere na shangwe hizo. Tuwape vigeregere na shangwe. Kamati hii ndio walikaa wakajadiliana kwa muda mfupi, wakatengeneza mambo, wakayaweka hadharani. Lakini leo mnaona tunafurahia jambo hili. Mungu awabariki sana wanakamati. Waliwaalikeni ninyi kwa heshima kabisa, mkaiheshimisha kamati, mmekuja, tumeungana pamoja, tumefanya mambo mazuri kwa pamoja. Jamani, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mimi ninayezungumza nanyi naitwa Yona Edward Buhiri. Mimi ni mwenyekiti wa kamati. Nilikuwa napokea mawazo ya wenzangu, yote tunayatengeneza kuwa pamoja. Lakini sikuwa peke yangu katika uongozi, tulishirikiana na kijana mdogo mwenye akili na busara. Yeye naye atataja jina lake.
Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana ni mwema.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Johnson Phineas, ni katibu wa kamati hii ya sherehe ambayo tunaimaliza muda si mrefu. Mungu awabariki sana.
Tulikuwa na makatibu wawili. Muyunga, uko wapi baba? Sogea hapa. Yuko wapi? Sogea katibu mwenza. Karibu, karibu, karibu.
Bwana asifiwe. Naitwa Muyunga Kesi, nawatakia sherehe njema.
Lakini tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anatutunzia shekeli ambazo zilikuwa zinaandaandaa mambo. Naye sio mwingine, nampa maiki aseme nanyi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Asteria Makoe, karibuni sana.
Basi baada ya viongozi hao waliokuwa wanatusaidia kwa mbele zaidi, lakini tulikuwa na kamati mbalimbali. Mwenyekiti wa kamati ya chakula, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ukitaka kunifahamu niko kama unavyoniona. Ukitaka kuniita niite Joseph Makanika Maberega Mhuli. Wengine wananiita chapa ya ng'ombe. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba kwa muda mwingi sikuwepo maeneo haya, ni kwa sababu nilikuwa katika chumba cha operation ya matumbo yenu. Kwa hiyo wale wenye shida ya matumbo, sio muda mrefu dawa zipo, nimeshazileta, ziko hapo nje. Baada ya utambulisho wote nitawapa utaratibu. Mbarikiwe sana.
Jamani, mpeni Amina Maberega Muli.
Amen.
Wajumbe wa kamati hiyo ya chakula, pungeni mkono namna hii. Asante sana, asante sana. Tulikuwa na kamati ambayo ilikuwa inang'arisha ukumbi wetu, kamati ya mapambo. Mwenyekiti wa kamati ya mapambo, karibu. Yuko wapi? Yuko wapi? Sogea, sogea, sogea. Mnamuona alivyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna furaha wote, tuna furaha jamani. Basi mimi nilikuwa mwenyekiti msaidizi, lakini mwenyekiti wangu hajatokea kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo. Kwa majina yangu naitwa Lydia Joseph Masolwa, ni mdogo wake na bwana harusi. Kwa hiyo kamati haiwezi kukaa kamati kama kamati pasipo kuwepo na ndugu hata mmoja. Amina.
Amen.
Jamani, mpeni Amina.
Amina.
Amependeza hajapendeza?
Yuko vizuri sana. Sijajua kama ameolewa.
Ilikuwepo kamati ya ulinzi na usalama. Mwenyekiti karibu. Karibu kamanda, uko wapi? Amina.
Kamanda yuko kwenye majukumu
Yuko kwenye majukumu. Mungu akubariki. Ilikuwepo kamati pia ya vinywaji. Kamati ya vinywaji, mwenyekiti karibu. Wapi mama huyu?
Bwana ni mwema wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Jamani, vinywaji yote tumepata, asanteni.
Ndiyo, hadi MC amepata.
Asante. Kamati nyingine tuliyokuwa nayo, tulikuwa na kamati ya mapokezi. Kamati ya mapokezi, pokezi na malazi. Karibu mwenyekiti. Yuko wapi? Asante sana.
Sherehe safi.
Safi.
Asanteni. Mimi naitwa Lucas Kajire.
Asante sana. Tulikuwa na kamati nyingine. Kamati nyingine usafirishaji. Mwenyekiti karibu. Yuko wapi? Mzee Ibrahimu. Haya, mwakilishe sasa. Mwakilishe mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jabueli Twarira Hosea, kwa niaba ya mwenyekiti Bwana Ibrahim Mvunza, tulikuwa katika kamati ya usafiri. Asante.
Jamani, kamati yetu hii tulikuwa na mshauri mkuu. Mshauri mkuu mchungaji wetu wa kanisa wa mtaa, yuko wapi pastor? Haya, tulikuwa na mshauri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba pastor ulitushauri vizuri, mambo yameenda vizuri. Karibu angalau wasalimie watumishi wa Mungu.
Sherehe safi. Asanteni.
Baada ya hapo sasa itifaki imezingatiwa. Niwaombe wajumbe wote wa kamati tupunge mkono namna hii. Washangilieni wajumbe wa kamati. Asante sana. Asanteni sana. Jamani, Mungu na awabariki. Mungu na awabariki. Mungu na awabariki tena.
Amen. Mheshimiwa Mwenyekiti, maharusi wetu wana zawadi maalum kwa ajili ya kamati.
Sana.
Karibu sana ili muweze kupewa zawadi maalum.
I pray for you, Daddy. I love you, Daddy. I pray for you, Daddy, Daddy.
Nitakuja nyumbani nichukue baraka, maisha yangu yapendeze mama.
Studio, namrudishia tena mwenyekiti kisemeo hiki atuambie kamati imeishiwa au inatuachaje. Karibu sana.
Baada ya hayo, na tumeona ishara ya kupewa zawadi nzuri kabisa. Kwa kweli mimi haka sijawahi hata kukala. Leo ninakala. Jamani, haleluya. Zawadi ambayo imeandaliwa na kamati ni zawadi kidogo, lakini kwa Mungu ni kubwa sana. Na tunaamini Mungu atawatuza, na tunawaombea kwa Mungu kwa zawadi hii waweze watoto wetu kubarikiwa. Sasa niombe viongozi wangu tusogee hapa tuweke zawadi.
Kamati inakwenda kuweka zawadi, na mimi naomba kuwa mashahidi ya kwamba wanaweka zawadi ya kutosha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meza mate kidogo. Haya, tuendelee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hamna hata maji jamani, mkampatia huyu mama.
Jamani,
Haya bwana,
Miezi 9 tu
zawadi imemzawadia shilingi 200,000.
shida mate.
Makofi kwa tafadhali kwa kamati yetu.
Kamati mmefanya la maana.
Ukitoka tu buffet hiyo itatumika kwa maharusi. Maharusi watatoka, watatangulia na watatumia buffet hiyo. Watakaofuatia nyuma ya maharusi wetu ni wageni wetu kutoka upande wa bibi harusi, watafuatia nyuma yao. Na watakaofuatia nyuma ya wageni wetu kutoka Katoro.
Safiri maalum anakuja, atafika wakati wake, tutamtambulisha. Niwaalike wa mama mchungaji, hebu wa mama wa wazee wa kanisa, sogeeni hapa. Mama wa mchungaji,
Mama wa wazee wa kanisa, msogee hapa mtie joto.
naomba msogee ili mama mzee wa kanisa awatambue kabisa.
Mama mzee wa kanisa mwenzenu awatambue. Mama wazee wa kanisa, wazee wa kanisa watatu na wake.
Jamani, huyu hapa ndio wa kwangu.
Haya. Safi sana. Ila makenika ubavu unakaa kushoto.
Na wewe shika wa kwako bwana.
Hapo sawa. Nimeamini sasa.
Mungu atubariki sana.
Haya.
Jamani, mimi kwa niaba tu ya wazee wa kanisa tunampongeza sana kijana wetu, tunampongeza sana mama mzee wa kanisa. Karibuni kwenye familia.
Amen.
Mjisikie kama mko nyumbani. Mmekuja kwenye chama kizuri, chama ambacho kinastahimili migogoro, kinastahimili mambo mengi, kinastahimili mema, na Mungu atawabariki tunaamini.
Amen.
Baada ya hayo sasa, kama MC kuna
Naanza kufanya mtihani. Na sisi kwa kusema hilo, karibu kwenye chama.
Asante sana. Baada ya hapo sasa, kuna mtu mmoja tulikuwa tumemsahau. Mnauona huu ukumbi unavyopendeza.
Ndio.
MC atamsemea vizuri.
Anaitwa Muhozia Decoration, anapatikana Chato Sekondari.
Mama
Muhozia Decoration anapatikana Chato wapi?
Wapungie mkono.
Sekondari. Ni mama anayejua kupamba na kupambika ukumbi.
Asante sana.
Haya bwana.
Basi kama mtu yeyote anaweza kuwa na jambo lolote katika haya, ni mama ambaye anaeleweka, yuko vizuri na bahati nzuri anajua mambo Hana mambo mengi na ni msomi.
Na wala hana mambo mengi.
Alipo hapo digrii zake zimelala kichwani.
Da.
Mungu na akubariki mama.
Na ndio maana ukumbi uko vizuri.
Baada ya hayo sasa, tunaomba kamati, tunaomba naomba kidogo hapo. Mzee Ngerera.
Mzee Ngerera.
Mzee Ngerera
Alikuwa anaweka vizuri. Amen.
Umekuwa pamoja nasi, umetuunga mkono, tumepata mawazo yako. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya kamati hii tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Lakini tunawashukuru wakwe zetu, simameni, kwa kutuleteni binti huyu, binti mzuri. Mungu awabariki sana. Jamani, familia hizi mbili Mungu azibariki.
Amen.
Azibariki tena.
Amina.
Asanteni kuahirisha sherehe hizi. Naomba sasa tuinamishe nyuso zetu kwa heshima, nimuite mchungaji kwa heshima ya kanisa atupatie ombi la kufunga na ataombea pia na chakula.
Tufumbe macho tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa sherehe hizi na mpaka sasa tunapofika tamati, jina lako litukuzwe. Tunapokitumia tupatie afya njema. Na mwisho wa yote, kila mmoja atakapokuwa akitawanyika katika kutoka sehemu hii na kuelekea huko atokako, tembea pamoja nasi. Ulinzi wako dumu kwa pamoja nasi na tupatie usiku wote ulio mwema, kwani tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi twende na amani ya Bwana.
Studio wapatie muziki wakati.
Wanarudi
Baada ya hapo tukutane hapa, tukutane nyingine tena kama hii, lakini hii itakuwa ni
tarehe 15. Tarehe 15. Huenda nikawepo.
huenda na mimi nikawemo.
Mabibi na mabwana, studio kuwatangaza tu rasmi ya kwamba wanaochukua matukio wanaitwa Home Guys Studio, wanapatikana chuoni Chato, lakini pia hata Emau ukienda utawapata. Jambo jingine, Mhozia Decoration Chato, huyu ni mpambaji, yuko vizuri, unaweza ukapata mahitaji yako hayo ya upambaji.
Kama unavyo
Jambo la mwisho, MC wako wa leo anaitwa MC Mweusi Mweusi, lakini ninao uzuri.
sio mweupe, kama unavyoona wanakamati wamependeza,
Yaani usihangaike kuniangalia na usihangaike kutafuta jina, angalia rangi yangu nyeusi niniipendayo, na kama inavyotajwa kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora 1 mstari wa 5 na wa 6, unasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri.
unao uzuri.
Enyi binti za Chato, msinichunguze kwa sababu nimeoa, nina mke na watoto watatu. Mungu awabariki sana. Kwa namna ya pekee studio.
Ndoa ilianzia Edeni, pale Mungu alipowaunganisha Adamu naye Hawa, wawili hao kuwa mwili mmoja.
Na leo tunayashuhudia maandiko ya Mungu yakitimia. Tuna furaha mioyoni, maharusi wetu wakifunga ndoa leo.
Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Nyumba ikawe ya baraka na nyuso zenu zikajawe na furaha, uvumilivu katika shida na raha, na nyumba yenu ikawe mbingu ndogo.
Na leo tunayashuhudia maandiko ya Mungu yakitimia. Tuna furaha mioyoni, maharusi wetu wakifunga ndoa leo.
Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane.
Katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu, Mungu aonekane katika ndoa yenu. Maharusi wetu wa leo, mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za